Asante Mheshimiwa Governor. Deputy President amenipatia hiyo fursa kwa sababu nilifanya na yeye kazi miaka 5 tukiwa bunge. Nipigieni makofi kwa kufanya kazi na Deputy President. Sasa Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Governor Abdulswamad Sharif Nassir na vile vile Mheshimiwa Mwadime, kiongozi wa ASK Show National Level, vile vile katika Mombasa County Level, viongozi wote wako hapa, akiwemo Rafiki Kendagor, akiwemo Rafiki Said wa Dola na wengine wengi. Hamjambo. Leo nachukua fursa hii kupongeza waandalizi wa show hii kwa ajili tulipata mambo mengi sana ambayo yakifuatwa yanaweza kutusaidia katika maisha yetu. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa shauri ya wakati, wacha nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Governor Abdulswamad Sharif Nassir kwa mambo ambayo anafanya katika kaunti yetu ya Mombasa, hasa katika field hii ya mambo ya agriculture. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kama unavyojua kule bara wako ambao wanapanda kahawa, chai na vitu kadhalika, lakini sisi upanzi wetu hasa ni katika uchumi wa bahari. Kwa hivyo nachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Gavana kwa kuwa aliweza kutoa maboti kwa wale fishermen wetu, akatoa na fishing gears. Hivi sasa anasambaza mbegu katika sehemu yangu ya Lidina na vile vile shade nets. Kwa hivyo hizi zote ni kazi ambazo ni za kuigwa na za kupongezwa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mombasa hatuna ardhi, kwa hivyo ni muhimu tu venture zaidi on smart farming. Na nachukua fursa hii kusema Mheshimiwa Governor ameanza kushuka mashinani kufundisha watu juu ya smart farming kupitia kwa waziri wake Madam Kibibi. Mimi kitu ambacho ningependa kusema nikiwa mbunge ni kwa kuwa Mheshimiwa Naibu wa Rais, ile ambavyo watu wa majani chai na kahawa hupewa mikopo na pesa kwa serikali, hata sisi wavuvi wetu wapewe pesa kama vile wanavyopewa wengine ili waweze kujiendeleza. Mimi nachukua fursa hii kusema kuwa tukiangalia zaidi katika smart farming tutaweza kuondoa uhalifu kwa watoto wetu ambao wanakaa maskani bure. Vile vile, kwa shauri ya wakati, nachukua fursa hii Mheshimiwa Naibu wa Rais kuishukuru serikali yako kwa sababu hapa Mombasa na mimi nikiwa kama national leader, ni muhimu nitoe shukurani kwa kuweza kuunganishwa watu pamoja na kuchaguliwa waziri ndugu yetu Hassan Ali Joho. Hiyo ni shukurani ambayo tunaiomba sana kusema tutashirikiana. Mwisho kabisa, nataka kukuhakikishia mimi nikiwa mmoja wa wajumbe kuwa safari hii ndani ya hii Mombasa tukiongozwa na Governor Abdulswamad Sharif Nassir, tutashirikiana pamoja na serikali yako katika ajenda za maendeleo ili tuweze kupeleka Kenya mbele. Katika kumaliza kabisa, nataka kukwambia Naibu wa Rais, mimi Badi nimekujua miaka 5 tukiwa mbunge pamoja. Hivi sasa wale wanaokupiga vita usitishwe, wewe ni soja ambaye waweza kudrive ajenda yako bila woga wowote. Kwa hivyo tuko nyuma yako, tutakuombea Mungu, tutafanya kazi pamoja na Mungu akupe nguvu uweze kusaidiana na Rais William Ruto kupeleka Kenya yetu mbele. Asante na Mwenyezi Mungu atubariki. Thank you so much.
Asanteni sana.